Huu ni mwendelezo tu wa vipindi hivi maalum vya Maonesho ya Kitaifa ya Kilimo Nanenane hapa Nzuguni, Dodoma. Na kama unavyoweza kutazama, tupo katika banda la Wizara ya Fedha. Banda hili la Wizara ya Fedha linashirikisha taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi ya kuonesha kile ambacho inatekeleza. Kwa hiyo kama ambavyo umetoka kutazama vipindi vingine, hapo unavyoweza kuona tutakuja kuzungumza kutoka katika taasisi ya Eastern. Wao ni chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika. Tutakuja kuzungumza nao, lakini pia mfuko wa Self ni miongoni mwa mifuko muhimu sana katika uendelezaji wa ukuaji wa uchumi, nao wako hapa, tutakuja kuzungumza nao. Tofauti na hapo pia kama unavyoweza kuona wananchi wanaendelea kupata elimu mbalimbali, lakini pia hatutakiacha kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mchango upo katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya ukuaji wa kiuchumi kutoka katika taasisi hizi au sekta hizi zinachangia. Karibu basi tushuhudie kile ambacho leo hii katika siku ya tano kinafanyika.
Kwa majina naitwa Enoch Kivelege, ni mchumi mkuu kutoka kituo cha ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Kituo cha ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya PPP ya mwaka 2014. Lakini utaona toka kuanzishwa kwake mwaka 2014 kituo hiki kimeanza utekelezaji wa majukumu yake rasmi Januari mwaka 2024. Kwa hiyo utaona ni miaka mingi imepita hapo. Sasa shukrani nyingi zimwendee Mheshimiwa Rais ambaye aliona kuna haja ya kituo hiki kuanza utekelezaji wa majukumu yake. Sasa kituo cha ubia baina ya sekta umma na sekta binafsi, jukumu lake kubwa ni kufanya uratibu wa masuala mazima ya PPP hapa nchini. Lakini pia jukumu lake kubwa jingine ni kutoa ushauri wa kitaalamu kwa mamlaka za serikali kuhusu namna ya uibuaji na utekelezaji wa miradi ya PPP. Lakini pia kituo cha ubia kinahakikisha kuwa mamlaka za serikali zinajumuisha au zinafungamanisha miradi ya PPP katika mipango yao. Lakini pia tunaona hii PPP Center inatengeneza program zinazoitangaza fursa za PPP na uelewa wa PPP kwa umma kwa ujumla. Kama tulivyosema kwamba PPP Center ni kituo cha ubia baina ya sekta umma na sekta binafsi, maana kazi yake kubwa ni kufanya uratibu wa masuala mazima yanayohusiana na masuala ya uwekezaji kupitia PPP. Sasa kwa mfano tunaangalia masuala ya uwekezaji, tunazo sekta nyingi ambazo zinahusiana na masuala ya uwekezaji katika masuala mazima ya PPP. Kwa mfano kama hapa tupo sasa hivi kwenye masuala ya maonesho ya Nane Nane, ni kwa sababu sekta ya kilimo ni sekta ambayo imetajwa pale kwenye kama ni sekta mtambuka ambayo inahusiana na masuala mazima ya PPP. Kwa ndio maana hata leo tumefika hapa ili wananchi waweze kuona namna ambavyo wanaweza wakashiriki sawa katika utekelezaji wa miradi kupitia hii shughuli nzima.
Okay. Kwa majina naitwa Linda Mshana, ni meneja masoko na uhamasishaji mfuko wa Self. Na siku ya leo tuko ndani ya banda la Wizara ya Fedha katika maonyesho ya Nane Nane ambayo yanafanyika kwenye viwanja vya Nzuguni Dodoma. Na tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa fursa mbalimbali zilizoko katika mfuko wetu wa Self, ambayo ni pamoja na mikopo, elimu ya fedha, lakini pia vile vile na huduma ya bima, hususani kwa wakulima ambao wako mahali hapa au ambao wanalima maeneo mbalimbali Tanzania. Tunategemea kwamba wataweza kupata fursa kupitia mikopo yetu ili kuendeleza kilimo ambacho ni mgongo wa uchumi wetu wa Tanzania. Lakini vile vile tuko katika matawi 12 nchi nzima, kwa watakapofika mahali hapa tunaweza tukawagusia maeneo ambako karibu na wanapofanya shughuli zao za kilimo. Kwa wakulima tuna mikopo ya aina mbalimbali ambayo itawawezesha kulima kwa viwango vya juu zaidi. Kama mtu alikuwa na eka moja, basi anaweza kulima eka mbili. Anahitaji vifaa kwa ajili ya kilimo, anaweza kukopa kwetu. Anahitaji mbolea, anahitaji mbegu ambazo ni sahihi, unaweza kukopa kwetu kwa msimu ambao unahitajika ili usiweze kukosa mazao yako kwa ajili ya mauzo huko mbeleni. Tunawakaribisha sana kwenye banda la Wizara ya Fedha, tunawakaribisha kwenye banda la Self Microfinance Fund, na tunatarajia kwamba kila mmoja wenu ataweza kupata huduma kupita banda hili. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Eusebius Gregory Mwisongo, ni mratibu wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika. Chuo chetu kiko Dar es Salaam main campus, na hapa Dodoma tuna campus ndogo, na chuo chetu kina hadhi ya kikanda kwa maana kwamba kinatoa mafunzo ya takwimu kwa nchi 19 ambazo zinatumia lugha ya Kiingereza kama lugha ya mawasiliano. Tupo hapa kushiriki maonyesho ya Nane Nane ili kuweza kutoa elimu ya takwimu kwa raia, lakini pia kutoa elimu ya takwimu kwa wanafunzi ambao wanapenda kujiunga na chuo chetu kwa ajili ya mafunzo ya takwimu. Chuo chetu kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kutoa elimu ya takwimu kwa watumishi wa serikali ambao wako kwenye Ofisi ya Taifa ya Takwimu, lakini kwa watakwimu wengine ambao wako katika mikoa na halmashauri. Na tupo hapa Dodoma kwa sababu pia mbali ya kutoa takwimu in general, lakini pia tuna kozi ambayo inaenda moja kwa moja na masuala ya kilimo ambayo inaitwa Agricultural Statistics and Economics kwa level ya degree ya kwanza. Kwa hiyo nafikiri itawafaa hata wakulima ambao wanajihusisha na masuala ya kilimo kujifunza namna ya kukusanya takwimu katika sekta ya kilimo ambayo itaweza kuwafanya waendelee vizuri, kujua changamoto wanazokumbana nazo kwenye kilimo.
Kwa jina naitwa Andrew Punjila, ni afisa masoko Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Tuko hapa na watumishi wenzangu kwa ajili ya kutoa elimu ya umma kuhusu takwimu na majukumu ya ofisi. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni taasisi ambayo inafanya kazi ya kuratibu uzalishaji wa takwimu rasmi. Takwimu hizi ndio zinachangia ukuaji wa uchumi. Kama mnavyojua, tuko kwenye maonyesho ya kilimo, mifugo na ufugaji. Kwa hiyo ni fursa ambayo wadau wa takwimu watapata kujua mchango wa kilimo, mifugo na uvuvi katika kuchangia pato la taifa. Lakini pia wadau mbalimbali wanaweza wakajua contribution ya kila hii ni sekta, lakini shughuli mbalimbali za kiuchumi, kwamba kama mtu anashughulika na mazao ya biashara, uzalishaji uko kwa kiwango gani kwa hii miaka miwili mitatu, atajipimia na nini afanye. Lakini pia itamsaidia kulinganisha na takwimu zingine za idadi ya watu, takwimu za mauzo ya nje, takwimu za masuala ya mazingira. Kwa hiyo hapa ni fursa ambayo watu watapata elimu na maarifa ili wasaidie kutumia takwimu hizi katika kupanga, kufanya maamuzi na kutunga sera na programu mbalimbali za maendeleo. Na tunacho target ni watu wote. Tuna target taasisi za serikali, watu binafsi, maana wanataka kujua wapi uwekeze kwenye masuala ya kilimo, mifugo na uvuvi. Toka maonyesho tuanze hapa, tumekuwa na wadau wengi, kuna wakulima, kuna wafanyabiashara, wameweza kupata takwimu kuhusiana na hali ya uzalishaji wa mazao mbalimbali. Tunawaelekeza, wanajua kwamba mwaka gani kuanzia mwaka 2019 mpaka 23 zao lipi uzalishaji kwa tani kuongezeka kwake na mazao ambayo kidogo labda haja uzalishaji wake umepungua. Lakini pia unaweza wakalinganisha na nchi nyingine hali ikoje na hali halisi ya mazingira, pia takwimu za mazingira wakalinganisha na hali ya mazingira, kwa hiyo wakajipanga ili mwisho wa siku wafaidike na hizi takwimu mbalimbali.
Kwa majina naitwa Edwin Wato, natokea ofisi ya msuluhishi wa malalamiko na taarifa za kodi. Niko kwenye kitengo cha elimu na mawasiliano kwa umma. Tuko hapa kwenye maonyesho haya ya Nane Nane katika mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuitambulisha taasisi hii kwa ndugu zetu wakulima, lakini pia na wafanyabiashara. Jukumu letu kubwa sisi ni kushughulika na malalamiko na taarifa za kodi ambayo yanatokana na huduma au taratibu na usimamizi wa maamuzi mbalimbali yanayofanywa na Mamlaka ya Mapato TRA. Kwa hiyo watu wanapopata changamoto katika maeneo hayo matatu, basi wanakaribishwa kwenye ofisi hii kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi wa changamoto hizo. Tuko hapa Nane Nane kwa ajili pia ya kupokea Malalamiko kwa baadhi ya wafanyabiashara, lakini pia hata wa ndugu zetu wakulima ambao watakuwa na malalamiko ya aina mbalimbali. Pamoja na kupokea malalamiko, pia taasisi ina jukumu jingine pia la kupokea taarifa ambazo zitasaidia kuboresha mfumo mzima wa huduma na utaratibu wa kodi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana katika banda hili la Nane Nane la Wizara ya Fedha kwenye dawati la msuluhisho malalamiko na taarifa za kodi. Tuko hapa na tuko tayari kuwahudumia. Karibuni sana ndugu wa Tanzania, karibuni tuwahudumie.